Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumemaliza mahfali kubwa ambayo kwamba ni ya vijana wa madrasa, na baadhi yao tumewatunukia vyeti. Vyeti tulivyowapa ni kama vile ijaza, si kwa sababu ya ilmu kwamba ni ilmu kubwa. Sisi wenyewe tunatoa vyeti hatujafikia hata miishari katika ilmu. Lakini tunatoa hivi vyeti kama sehemu ya ijaza kwamba hawa tuliowapa ni ishara kwamba tumekwenda tumesubia nao vizuri. Kwa hiyo tunapenda kuwahusia, jambo la kwanza ni kutumia kile ambacho kwamba mmekipata, kwa sababu maneno ya Sayyidina Ali karramallahu wajha anasema alilmu yazidu bilinfaq, kwamba ilmu inazidi kwa kuitumia. Walmalu yankusu bilinfaq, na mali inapungua kwa kule kuitoa. Leo 100,000 ukitoa 100 tu sio laki tena, lakini ilmu kila unapozidi kuitoa ndivyo inavyozidi. Lakini Sayyidina Ali karramallahu wajha akaendelea akasema, walilmu yahrusuka, ilmu inakulinda wewe. Wa anta tahrusul mal, na wewe unailinda mali. Ukiwa na mali lazima uweke mageti, lazima uweke walinzi pia, huwaamini. Utakuta mtu kazungusha nyaya za umeme wa hatari, ili waizi wakiparamia mule wapate kunaswa na umeme, lakini bado halali. Lakini mwenye ilmu, ilmu inamlinda. Kwa kitu kikubwa kuhusiani ni kuitumia ilmu. Jengine kuangalia watu wa kusuhubiana nao. Amesema mwanachuoni mmoja kwamba ma aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha, hakufaulu mwenye kufaulu ila kwa kusuhubiana na mtu aliyefaulu. Ukiona mtu kwa hali yoyote aliyokuwa nayo, basi mafanikio yoyote aliyokuwa nayo kayapata kwa mtu ambaye anayelingana na mafanikio yale. Kwa hiyo ukiona mtu kawa shekhe, kasuhubiana na mtu ambaye ni shekhe. Kwa hiyo ukiona mtu kawa mwema, kasuhubiana na mtu aliye mwema. Kwa hiyo mchague marafiki wa kusuhubiana nao. Lakini mwanachuoni Ibn Atai Lahi Al-Askandari ana maneno yake ameyasema, akasema la tashab man la yunhiluka haluh, usisuhubiane na mtu ambaye haikunyanyui hali yake. Yaani huyo mtu unayesuhubiana naye hali yake haikunyanyui hapo ulipo ikakuzidishia daraja. Yaani huyo ukisuhubiana naye unabaki hapo hapo tu, au zaidi utafilisika au utarudi chini sana kwa kusuhubiana na mtu huyo. Huyo muache. Wala tashab man la yadulluka ala Allahi maqalu, na wala usisuhubiane na mtu ambaye maneno yake hayakujulishi Mungu kwamba kuna Mungu, ila kila wakati ukae na mtu ambaye akizungumza tu unamuona Mungu huyo. Hao ndio marafiki huko mnakokwenda mkasuhubiane nao. Kwa hiyo ya kusemwa ni mengi, lakini hayo machache yachukueni. Wanasema khairul kalami ma qalla wa adalla, bora maneno yaliyo machache lakini baadaye yakaleta faida. Kwa hiyo hayo ni machache lakini ni mengi kama mtayatumia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.